Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Zanzibar tunaendelea na juhudi za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 maarufu katika lugha ya wananchi wa kawaida unafahamika kama ugonjwa wa corona nchini. Na jitihada ambazo tunazifanya ni pamoja na ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili, screening, wasafiri wote wanaoingia nchini. Kuanzia tarehe 1 Januari 2020 hadi sasa, jumla ya wasafiri 1,890,532 wamefanyiwa ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili, screening. Na hili nataka kutoa elimu, watu wanachanganya, kuna screening na testing. Screening tunachofanya ni kupima joto la mwili ili kubaini kama kuna homa au hakuna kwa msafiri husika. Testing ndio tunachukua sampuli. Kwa hiyo tumefanya screening ya wasafiri 1,890,532 katika vituo 27 vya mipakani ikiwemo viwanja vya ndege na bandarini. Na katika masaa 24 yaliyopita, jumla ya wasafiri 3471 wamefanyiwa screening kupitia vituo rasmi. Aidha, wizara imeendelea kutoa huduma za upimaji wa sampuli za washukiwa wa COVID-19 katika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii, ambapo hadi kufikia leo asubuhi tarehe 26 jumla ya watu 273, Tanzania bara watu 243 na Zanzibar 30 walichukuliwa sampuli za kupima virusi vya corona. Kwa hiyo hii nimeongeza na majibu ambayo sasa hivi nimeyapata kutoka Maabara Kuu ya Taifa. Kwa hiyo tumepima jumla sampuli 273. Kati ya hizo sampuli zilizotoka Tanzania bara ni 243 na Zanzibar ni sampuli 30. Na tumepima sampuli 258. Kati ya sampuli ambazo zimepimwa, sampuli 13 zilithibitika kuwa na virusi vya COVID. Sampuli hizi ni pamoja na sampuli moja ya raia wa nje ambayo ilitolewa taarifa na rais na waziri wa afya wa Zanzibar. Na sasa tukitaka kuonyesha mgawanyo wa watu hawa 13 ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona wako wapi? Arusha tuna watu wawili. Tuna kesi yetu ya kwanza ya Isabela, lakini pia tuna raia mmoja wa kigeni. Dar es Salaam tunao watu 8 na Zanzibar tuna watu wawili na Kagera tuna mtu mmoja. Jambo la kusisitiza, wagonjwa wote hawa 13 isipokuwa mmoja walisafiri nje ya nchi katika siku 14 zilizopita kabla ya kuthibitika kuugua. Kwa hiyo kati ya wagonjwa 13 ambao tunao nchini ni mmoja tu ambaye hakuwa amesafiri nje ya nchi. Lakini mgonjwa huyu naye alikutana na mtu ambaye alisafiri nje ya nchi na kukutwa na maambukizi ya corona. Sasa wanahabari, ujumbe tunaotaka kuutoa kwa jamii sasa hivi ni kwamba hadi sasa hatuna maambukizi ya ndani, yaani local transmission. Tunawajua ni kina nani ambao wamekuja na maambukizi ya ugonjwa. Na tukiangalia, tukiwachambua hawa wagonjwa wetu 13, raia ni 8 na raia wa kigeni ni 5. Na wote hawa walipitia uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport na Kia Kilimanjaro. Lakini huyu wa Kagera, na hili nataka pia kulisisitiza kwa sababu watu waweze kuchukua hatua. Wa Kagera ni dereva wa malori makubwa ambaye aliingia nchini kupitia mpaka wa Kabanga ambao ni kati ya Tanzania na Burundi. Kwa hiyo anaendesha magari kati ya DRC, Burundi na Tanzania. Na sasa hivi anaendelea kupata matibabu pale. Kwa hiyo habari njema ambayo nataka kuwajulisha Watanzania kupitia kwenu wanahabari, mgonjwa wetu wa kwanza ambaye haturuhusiwi kutaja jina, lakini kwa sababu alijitaja mwenyewe Isabela, amepona COVID-19. Tumepima sampuli mara 3 Na zote zimeonyesha negative. Hivyo tumeanza utaratibu wa kumruhusu kurudi nyumbani. Kwenye hili kumruhusu nyumbani utaratibu, tunatakiwa kuijenga jamii kukubali kumpokea, kwa sababu pia kuna mambo ya stigma, unyanyapaa. Kwa hiyo kazi ambayo nimewaelekeza katibu mkuu na timu yake waifanye sasa hivi, kwanza ni kuhakikisha sasa hivi tunaanza kutoa elimu ya kukataa unyanyapaa, kunyoosheana vidole, kulaumiana. Isabela amepona, anatakiwa kurudi kwenye jamii na anatakiwa kupokewa na jamii bila kunyooshewa kidole, bila kudhalilishwa, bila kutukanwa, bila kudharauliwa. Kwa hili ndio jambo kubwa sasa katika mikakati yetu, sambamba na kupima watu, sambamba na kutoa matibabu. Sasa hivi kazi tunaoifanya ni ya kuhakikisha tunapambana na unyanyapaa, kwa sababu wagonjwa wetu wote 13 wanaendelea vizuri, hakuna hata mmoja ambaye yuko kwenye ICU au amewekewa yuko kwenye ICU au yuko kwenye critical care, ndio hiyo ICU. Kwa hiyo hizo ndio habari njema. Kwa hiyo Arusha sasa inabakiwa kuwa na mgonjwa mmoja. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuwasilisha mbele yenu, kuanzia tarehe 23 Machi 2020, abiria wote waliowasili nchini kutoka nchi zilizoathirika zaidi na virusi vya corona tumeanza kuwaweka kwenye karantini ya lazima, mandatory isolation, ya siku 14 katika hoteli au maeneo maalumu yaliyobainishwa na serikali kwa gharama zao. Kwa hiyo tukiangalia kuanzia tarehe 23 hadi jana usiku, jumla ya wasafiri 111 wametengwa kwenye vituo vilivyoandaliwa. Mikoa yote nchini ninaielekeza kuendelea na zoezi la kubainisha sehemu zitakazotumika kuwaweka wasafiri pamoja na kuweka utaratibu mzuri wa kutekeleza maelekezo haya bila kuleta usumbufu usio wa lazima kwa wasafiri. Utaongea. Waziri ananikumbusha Zanzibar kuna watu 134 na wenyewe wako kwenye mandatory karantini. Kwa hiyo sasa Tanzania bara ni watu 111 na Zanzibar ni watu 134. Kwa la kusisitiza hapa, nilitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kupitia pia makatibu tawala wa mikoa kubainisha maeneo ambayo wasafiri watamudu gharama. Maeneo wanaweza wakatafuta hata hosteli na kuweka utaratibu wa chakula. Lakini jingine ambalo nataka kulisisitiza, hawa sio washukiwa wala wagonjwa. Wako chini ya uangalizi kwa sababu wametoka katika nchi zilizoathirika zaidi. Na katibu mkuu wangu juzi ametoa listi, orodha ya nchi zilizoathirika zaidi. Tumetumia kigezo cha nchi ambazo zina maambukizi ya ndani, local transmission. Kwa hiyo hicho ndio kigezo kikubwa ambacho tumekitumia. Kwa hiyo niendelee kuwataka wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba wasafiri wanamudu gharama za sehemu husika, pamoja na kuhakikisha kuwa wataalamu wa afya wanaendelea kutoa ushauri na saha, psychosocial support kwa wasafiri hao. Hatua hizi zimechukuliwa kwa lengo la kutimiza dhamira nzuri ya serikali ya kupunguza hatari ya kusambaa kwa haraka maradhi haya nchini. Narudia kusema mpaka dakika hii hatuna local transmission, na ndiyo lengo letu, ugonjwa usiingie ndani ya jamii. Kwa hiyo ndio maana na ili tuweze kuhakikisha ugonjwa hauingii ndani ya jamii, lazima tuhakikishe tuna prevent importation, tunazuia kuingizwa kwa ugonjwa ndani ya nchi, na hatua tuliyoifanya ndio ile uamuzi wa rais wa kufanya mandatory isolation. Na la tatu ambalo nataka kulisema katika taarifa yangu ya leo ni kwamba wizara imepokea msaada wa vifaa tiba kutoka kwa taasisi zilizoko Jamhuri ya Watu wa China za Jack Ma na Alibaba zilizoshirikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Ethiopia ili kutoa msaada kwa nchi mbalimbali za bara la Afrika ikiwemo Tanzania kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Miongoni mwa vifaa hivyo vilivyowasili nchini kutoka China kupitia nchini Ethiopia usiku wa manane tarehe 24 ni mavazi maalumu ya wahudumu wa sekta ya afya wanapotoa huduma kwa mgonjwa, kwa lugha ya kitaalamu zinaitwa PPE, Personal protective equipment, gears, kits za kupima virusi kwa haraka, rapid test kits, pamoja na barakoa au maski. Vifaa hivi vilivyopokelewa vitasambazwa kwenye hospitali na vituo maalumu vilivyotengwa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa mlipuko huu. Kupitia taarifa hii, ndugu wanahabari, napenda pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu na Makamu wa Rais na Rais wetu wa Zanzibar, kuwapongeza na kuwashukuru watumishi wa sekta ya afya nchini kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanaifanya ya kuwahudumia washukiwa na wagonjwa wa COVID katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma, lakini ninawasisitiza kuzingatia taratibu za udhibiti wa maambukizi, infection prevention and control, wakati wa utendaji wa kazi zao. Kwa hiyo hili ndio kubwa, tunawapongeza, lakini tunaendelea kusisitiza na kuwataka wazingatie taratibu za udhibiti wa maambukizi. Aidha, vyombo vya habari pia tunawahimiza kupata taarifa za ugonjwa wa corona kutoka kwa Wizara ya Afya kupitia tovuti ya Wizara ya Afya au msemaji mkuu wa serikali. Serikali pia kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari zisizo za lazima nje ya nchi. Na kubwa hili nataka nilisisitize pia, unajua sasa hivi tutaeleza baadaye labda katika maswali yenu. Sio kila contact anatakiwa kupimwa. Naweza kawa nimekutana na Mheshimiwa Ndungulile hapa. Samahani, sio kwamba una maambukizi. Sawa, tuko hapa tumekaa. Lakini kuna mawili, amekohoa au amepiga chafya, na je, virusi vimeniingia kwenye njia hizi au vimelandi kwenye meza hii? Na inaweza kawa vimelandi kwenye meza, lakini kabla ya kushika uso wangu nikaenda kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka au nikatumia sanitizer, sipati maambukizi. Ndio maana tunahimiza hata uvaaji wa maski, wawe ni wale watu wenye maambukizi ili virusi visiruke, maana vikiingia hapa siwezi kuzuia, lakini angalau ikilandi hapa naweza kujizuia kwa kwenda kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Na niendelee pia kusisitiza kwamba jukumu la kutoa huduma za afya kwa watu waliothibitika kuwa na ugonjwa wa COVID tunaendelea nalo katika kama ikiwa ni sehemu za jitihada za kudhibiti maambukizi mapya ya ugonjwa huu. Wizara pia inaendelea kufuatilia watu wa karibu na wagonjwa, contact tracing, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kagera pamoja na wenzetu wa upande wa Zanzibar. Mwisho, wizara inapenda pia kutangaza mabadiliko ya namba za simu zinazotumika na wananchi wenye maswali na maoni kuhusu ugonjwa huo, ambapo sasa tumeona tutafute namba ambayo ni rahisi ya bure, ni 199. Tujaribu kuipiga isiye kama ameniingiza mkenge, badala ya zilizokuwa zinatumika awali. Kwa hiyo sasa hivi tukipiga 111 199 tunaamini kwamba watu wataweza kupata. Nilipiga juzi ilikuwa inafanya kazi, lakini nikawaambia waongeze kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu ilikuwa inaongea Kiswahili inakupeleka kwenye taarifa, lakini nikawaambia waongeze namba ya 3. Taarifa nyingine zinapatikana pia kwenye tovuti yetu ya wizara pamoja na kurasa za Twitter, Instagram, Facebook za Wizara ya Afya, msemaji mkuu wa serikali, Wizara ya Afya ya Zanzibar na kurasa za kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Asanteni sana,